Mpendwa wangu wa Emes TV, ni kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni jioni njema tena ambayo Bwana ametupa kibali tuweze kujifunza neno lake. Na jioni ya leo nasikia kusema na wewe juu ya somo wokovu. Neno wokovu si neno gumu, ni neno la Kiswahili tu. Katika muktadha wa Kiswahili inaweza likawa na maana ya kawaida tu ambayo tunaweza tukajifunza katika nadharia ya kawaida ya Kiswahili. Tunaweza tukasema kwamba wokovu ni kupona kutokana na hatari fulani ambayo labda ilikuwa mbele yako na ikawa inakuogopesha, inakutisha, lakini ukapona, ukanusurika kutokana na ile hali. Ndio inaunda neno kuokoka, maana yake kuondolewa kwenye hatari, kuondolewa kwenye shida ambayo ingalikupata, lakini kwa neema ya Mungu ukatoka pale mahali. Kwa hiyo kwa lugha kawaida ya Kiswahili, kuokoka ni kutolewa kwenye hatari, kuokoka ni kunusuriwa, kuokoka ni kuponywa na jambo ambalo lingalikuangamiza, lingalikupoteza, lingalikuharibu. Ukiangalia kwenye Biblia wametumia neno wokovu katika muktadha tofauti tofauti. Hasa inapoonyesha maana yake ni kunusurika katika hali fulani ya hatari ambayo ilikuwa mbele yako ama ilikuwa inakutafuna. Kwa mfano, tunaweza kumuona Paulo alisema wakati fulani kwamba tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kile kisiwa chaitwa Melita. Utasoma maneno haya kwenye Matendo ya Mitume 27 mstari wa kwanza hadi wa 44, Matendo ya Mitume 28, utaona neno hili kuokoka likiwa limerudiwa mara kadhaa. Kwa hiyo linamaanisha kwamba wale watu walikuwa katika hali hatarishi ya kuvunjikiwa na merikebu mara kadhaa, na wakaogopa, na walipokwisha kutoka kwenye ile hatari ndio wakatambua jambo fulani. Hapa anasema wakatambua kwamba kile kisiwa kinaitwa Melita. Kwa hiyo ni kutoka kwenye tatizo fulani. Wokovu basi ni neno la kawaida la Kiswahili, ni kivumishi cha neno ama kitenzi kuokoka ama okoka, na maana yake ni kutoka ama kuepuka mazingira hatarishi na yenye madhara ambayo angeweza kukuingiza mahali pa hatari, badala yake ukaingia mahali salama ambapo sasa unaweza kushuhudia kwamba nimeokoka, nimeokoka, nimetoka kwenye hatari, nimetoka kwenye jambo ambalo lilikuwa linanihatarisha. Tuone tena muktadha ule ule wa lugha kwamba kuokoka ni kupona dhidi ya jambo fulani baya. Wayahudi walimdhihaki Paulo na pia walimdhihaki Yesu. Wakati fulani Yesu alipokuwa pale msalabani, unakumbuka katika Mathayo 15, I mean Marko 15 mstari wa 30, wamemwambia hivi, jiponye nafsi yake ushuke msalabani. Jiponye nafsi yako ushuke msalabani. Neno lile jiponye maana yake jiokoe. Kwa hiyo maana yake Yesu alitakiwa ajiokoe dhidi ya msalaba. Kwa hiyo wokovu ni kujitoa, ni kutolewa, ni kuokolewa, ni kuondolewa, ni kuponywa, ni kunusuriwa kutoka kwenye hali fulani ambayo ni ya hatari. Ndio maana Paulo pia mahali pengine tunapoendelea kuangalia muktadha wa lugha katika neno wokovu, tunaona pia Paulo alieleza kidogo juu ya jambo hili. Tutaliangalia vizuri kiroho, lakini kwenye kipindi chetu hiki cha kwanza tunaangalia tulitambue vizuri neno wokovu. Paulo kwenye Waebrania 2 mstari wa 3 anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ulidhihirishwa kwetu na wale waliosikia. Unaweza kuona kwamba wokovu maana yake ni kunusurika, lakini ni jambo ambalo tunapaswa tulifahamu, maana ni jambo kubwa mno, ni jambo ambalo tunapaswa tulijali, ni kitu kikubwa ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yetu. Kumbe hapa tunaweza kuona kwamba tunaposema tumeokoka, maana yake tumepona. Ndio maana Paulo anasema tutapataje kupona? Hakuna wokovu bila kupona. Kabla ya wokovu kulikuwa na kuangamia, lakini sasa tuna wokovu, tunakupona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa na wokovu, maana yake tumepona. Kuna kitu kinaondoka kwenye maisha yetu ambacho kingekuwa kituangamize.
Kuna kitu kinatolewa kwenye maisha yetu ambacho kingekuwa ni hatari kwenye maisha yetu na tunatoka. Ndio maana Biblia inasema yeye alitutoa katika ufalme wa giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huko ni ametutoa kwenye hatari, ametupeleka kwenye uzima. Kwa hiyo wokovu ni kuokolewa, ni kuponywa, ni kutolewa kwenye hatari. Hivyo ni kitu ambacho nataka tunapoendelea kujifunza juu ya somo wokovu uendelee kufahamu. Usiongee tu kwamba nimeokoka, lakini mtu akikuuliza hivi maana ya kuokoka ni nini, unashindwa kueleza, unababaika kwa sababu haufahamu vizuri maana ya kuokoka. Mweleze kinagaubaga kwamba maana ya kuokoka ni kunusurika, ni kusalimika, ni kuponywa, ni kuondolewa kwenye hatari, ni kuondolewa kwenye mambo magumu magumu ambayo yangeliweza kukuangamiza. Lakini sasa kwa sababu ya muda wetu tuweze kuangalia vizuri ule mpango wa Mungu juu ya mwanadamu. Yesu alishuka duniani kutoka mbinguni. Kila mtu anafahamu, mimi na wewe tunafahamu yeye ni Mungu, lakini aliacha mbingu akashuka kwa ajili yetu. Ni mpango halisi wa kimungu ambao Mungu aliuplani kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe, ya kwamba tuweze kupona. Kwa hiyo kama tulivyokwisha kuona katika introduction yetu, katika muhtasari, kwamba Mungu alikuwa na mpango wa kufanya nini basi kwenye maisha yetu. Alikuwa na maana, alitaka kutunusurisha, tunusurike na hatari ya mauti ya milele, tusalimike na moto wa milele na milele, tupone kutoka katika hukumu ya kuangamia milele na milele, tukombolewe kutoka katika vifungo vya shetani ambavyo vilikuwa vimetufunga, lakini tufunguliwe kutoka janga na hatari na vifungo vya mapepo, majini, mizimu na mambo mbalimbali ambayo yanampata mwanadamu wa kawaida. Lakini Yesu Kristo kwa upendo wake akaamua kuyaacha maisha yake mbinguni. Alikuwa next to God, lakini akaamua kuacha kila kitu kwa ajili yangu. Oh, haleluya! Akaamua kuacha enzi na mamlaka, wala hakuona faida ya kuendelea kukaa karibu na Mungu, hakuona faida ya kuishi kwenye utukufu kule mbinguni. Unaambiwa mbinguni kila kitu ni kizuri. Ni mimi, ingekuwa wewe, ingekuwa mimi, isingekuwa rahisi. Lakini kwa sababu ya upendo wake akaamua kuacha mbingu kwa ajili yangu, akaamua kuacha kila kitu kwa ajili yangu na kwa ajili yako unasikiliza jioni ya leo. Kwa hiyo Biblia inatuambia hivi, wokovu umefunguliwa kwa ajili yetu. Ni sisi ambao tunapaswa kujiandaa sasa na kumwambia Yesu tuko tayari tukupokee. Maana Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kinachopaswa kikubwa kabisa ukifanye jioni ya leo, wewe ambao unanisikiliza na ambaye bado hujaokoka au ambaye bado una mashaka juu ya neno kuokoka na ambaye huna hakika kwamba kuna kuokoka, jioni ya leo unapaswa kitu cha kwanza ukiri kwamba kwa kinywa chako ya kuwa Kristo ni Bwana, kwamba amekuja kwa sababu ya kukuokoa wewe, ya kuniokoa mimi. Lakini uamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Ukiamini hivyo na ukikiri hivyo utaokoka. Kwa maana Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Jioni ya leo inawezekana wewe kuamini. Jioni ya leo inawezekana wewe ukakiri ya kwamba Kristo ni Bwana, na ukifanya hivyo utahesabiwa haki na utapata wokovu. Hii imeandikwa katika Warumi sura ya 9, sura ya 10 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Tunaona pia jinsi ambavyo Mungu amepanga kwa ajili yetu. Mungu ameamua kwa ajili yetu ya kwamba atupe wokovu halisi, ayaonyeshe maisha yetu, yatengeneze maisha yetu yaweze kubadilika. Tunaweza kumuona Simon Petro wakati fulani aliulizwa na Yesu, hivi watu wanasemaje juu yangu mimi? Mwingine akasema hivi, wengine wakasema hivi, lakini Petro akamwambia wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia kwamba sio nyama na damu vilivyokufunulia, lakini ni Roho wa Bwana. Akaambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Kwa hiyo alivyomwambia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tayari alionyesha jinsi anavyoamini ndani ya moyo wake. Inawezekana wewe ni mmoja wa watu wanaoamini kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Inawezekana wewe ni mmoja wa watu wale ambao wanaamini kwamba Yesu sio Mungu. Inawezekana wewe ni mmoja wapo wale wanaoamini kwamba mtu hawezi kuokoka duniani. Inawezekana wewe ni mmoja wapo unayosema kwamba haiwezekani mtu akaacha dhambi akiwa kijana au akiwa na pesa, akiwa na nafasi. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, kama utamwamini Yesu kutoka ndani ya moyo wako, Kristo atafanya kitu ambacho hata wewe mwenyewe utakishangaa. Kama mtu angeniambia kwamba siku moja Ruben ningeweza kuokoka, ningemwambia hapana. Sikuwa na huo uwezo. Sikufahamu kwamba ningeweza nikaokolewa, lakini kwa neema isiyo ya kawaida Mungu alishuka kwenye maisha yangu. Mungu aliyabadilisha maisha yangu. Mungu alibadilisha kila kitu kwenye maisha yangu. Siku ile tu niliposema Yesu, ninakuamini kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku ile tu niliposema Yesu, kuanzia leo ninaacha maisha yangu kwako. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia siku ile niliona mabadiliko makubwa ambayo na wewe jioni ya leo unakwenda kuyaona. Petro alikiri kwa kinywa chake kile anachoamini moyoni mwake, kwa maana mtu huamini moyoni mwake akapata haki, na mtu anapokiri kwa kinywa chake kile anachokiamini moyoni mwake anapata wokovu. Hii isiyo kwa imani tu juu ya kitu chochote tu, maana unaambia mtu akiamini, lakini kuamini juu ya Kristo, juu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliyezaliwa duniani, aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Na kwa maana hakuna jina jingine zuri, kubwa, maarufu liwezalo kutuokoa ila jina la Yesu. Hiyo ni siri nakupa jioni ya leo. Liko jina moja tu ambalo tumelipewa, na hilo tu ndilo linaloweza kuleta wokovu. Hakuna jina lingine. Sikukatazi kuyataja majina mengine makubwa, yataje, lakini yuko mwamba mmoja anaitwa Yesu. Yeye ni kiboko. Yeye aliweza kuvunja milango ya kuzimu. Yeye aliweza kushuka na kuleta watu waliokuwa wamekufa zamani, waliomwamini Yesu, wakaonekana na wakapaa pamoja na yeye. Huyo ndio Simba wa kabila la Yuda. Na kuambia hakuna mtu mwingine awezaye kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Unamhitaji Yesu jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiogope hata kama maisha yako unayaona kana kwamba ni magumu. Hakuna mwanadamu ambaye aliwahi kujibadilisha mwenyewe. Hakuna mwanadamu ambaye aliwahi kujiokoa mwenyewe. Bidii yangu, bidii yako haiwezi. Tunamhitaji Kristo. Tunamhitaji Mungu alete muujiza ndani ya mioyo, abadilishe kile kilichokuwa kigumu, alete urahisi, upone, usalimike, ufunguliwe, ukombolewe, utolewe katika hukumu, uwekwe mahali salama. Haleluya! Ningekuwa mimi ningempigia Bwana Yesu makofi, maana peke yake anastahili. Alikabidhiwa funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa maana hiyo, Petro kwa hatua yake tayari alinusurika, maana alimwambia Yesu, mimi naamini wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, na kusema vile akawa amekwisha kuokoka. Basi kama mtu akikuuliza leo nini maana ya kuokoka, mwambie ni kuamini kwa uthabiti moyoni na kukiri kwamba Yesu ndiye Kristo, ndiye Masihi, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa maana hiyo, ukimkiri Yesu kuwa ndiye Kristo, kunakupa we mamlaka ya kuwa sehemu salama sana kiroho. Na maana kile kilichokuwa kimepangwa na kinaendelea kwenye maisha yako na bajeti yako kule kuzimu inafutwa usiku huo huo. Bajeti yako inawekwa kule mbinguni, maana wewe ni mmoja wapo ya watu wakuu sana mbele za Mungu, mwana wa Mungu pamoja na Kristo. Kiamini tu. Sikia, jioni ya leo fanya vitu hivi vitatu. Cha kwanza, unisikie na uelewe hilo neno ambalo Kristo amenipa kwa ajili yako, maana mtu kwa kusikia mtu huamini, na kwa kusikia nini? Habari mbaya.
Habari nzuri, habari za kufa kwa Rais Mwinyi? Hapana, kwa kusikia neno la Mungu. Ukishalisikia neno la Mungu likaingia ndani ya moyo wako, ukaamini, ukakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha na Yesu anaweza kuniokoa, tayari unahesabiwa vitu viwili. Cha kwanza unaokoka, cha pili unahesabiwa haki. Hayo mambo ukiyafanya, jioni ya leo nataka nikwambie historia ya maisha yako inabadilika. Ninawajua watu ambao walifikiri hawawezi kuacha pombe. Ninawajua watu ambao walifikiri hawawezi kuacha ukahaba. Ninawafahamu watu ambao walifikiri hawezi kuacha uongo na kusengenya. Ninawafahamu watu ambao walifikiri kuacha dhambi haiwezekani, lakini leo hii wanamtumikia Mungu. Lakini leo hii ni watumishi wa madhabahu. Lakini leo hii Yesu anafanya kazi kupitia vinywa vyao. Nataka nikuambie, Yesu anaweza kukubadilisha kwa namna kubwa sana. Watu wengi wamekuwa kwenye makanisa leo, lakini hawamjui Mungu. Watu wengi leo wanaimba kwaya, lakini hawamjui Mungu. Ndio maana katikati ya kwaya wengine wanazini mmoja kwa mwingine. Ni kwa nini? Hawajaambiwa, hawamjui Yesu. Lakini ukiamini mabadiliko haya yatokee ndani ya maisha yako, Kristo anakwenda kukubadilisha. Kristo anaenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Kristo anaenda kutenda mambo makuu kwa ajili yako. Na nataka nikuhakikishie, inawezekana kuokoka ukiwa bado duniani. Kama ingetakiwa watu waokoke baada ya maisha haya, Kristo angetungoja mbinguni. Kama basi tungeenda mbinguni bila kuokoka duniani. Lakini kwa nini alikuja duniani? Ni kwa sababu alitaka kutuokoa. Kwa hiyo basi, sisi tunapookoka tunakuwa tumeingia kwenye himaya salama inayotulinda katika sehemu salama, na pia tunavikwa mamlaka dhidi ya falme na mamlaka za giza. Leo hii unaogopa, unatetemeka, unapata mandoto ya mizimu, unaogopa, unaogopa wachawi, ndege wakilia unaogopa. Kwa nini? Huna mamlaka. Ukiokoka leo utavikwa mamlaka, utavikwa nguvu, utafanywa mtu mwingine. Ukikutana na wokovu hautakuwa yule yule. Ninamkumbuka mtu mmoja ambaye anaandikwa kwenye Biblia. Huyu mtu alikuwa mtu mzuri, mwenye sura nzuri, mwenye nguvu zake. Anaitwa Sauli mwana wa Kisi, lakini hakuwa anamjua Mungu. Alipokutana na nabii Samueli akaambia, wewe nenda hivi, pita hapo Gadha, nenda hivi, utakutana na watu wananena kwa lugha walokole. Utakapokuwa katikati yao, na wewe utaanza kunena kwa lugha kama wao, utabadilika kuanzia saa ile, utakuwa mtu mwingine. Je, unahitaji kuwa mtu mwingine? Mwamini Yesu jioni ya leo. Mwamini Mungu. Sikiliza maneno hayo tunayokuambia. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako binti. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako kijana. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Watu wamekuita majina magumu kwa sababu huna Yesu. Lakini jioni ya leo ukasema, ninakukiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nikuambie, furaha itaanza ndani ya moyo wako, mabadiliko yataanza ndani ya moyo wako, utaona tofauti. Na nakwambia kwenye familia yako atasema amekwepo mtu wa ajabu, mtu ambaye hatukumtegemea. Wale wale wanaokuona kwamba wewe si wa maana, ukishampokea Yesu Kristo wataanza kuona umaana wako. Umefichwa ndani ya Kristo, utapewa ndani ya Kristo, utabadilishwa ndani ya Kristo, utavikwa nguvu ndani ya Kristo. Biblia inasema katika Yohana 3 mstari wa 15, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Ndiyo maana alikuja ili kila mtu amwaminie. Kila mtu ni pamoja na mimi, kila mtu ni pamoja na wewe, kila mtu ni pamoja na yeyote anayenisikia jioni ya leo. Akimwamini Yesu, huyo mtu anakuwa na uzima wa milele. Alikuwa na hukumu ya milele, anakuwa na uzima wa milele pale tu anaposema Yesu, ninakuja mbele yangu. Inamaanisha nini? Kama kwa moyo mtu anaweza kuamini ya kwamba Yesu Kristo huyu anaweza kuniokoa, huyu mtu sasa Rohoni anapokea uzima wa milele, maana Yesu Kristo ametumwa kwa kazi hii ya kuokoa ulimwengu dhidi ya hatari ambayo ni dhambi. Watu wametafunwa na dhambi za kila aina. Watu wametafunwa na shida za kila aina. Watu wanatembea na mashaka kwenye maisha yao. Wanamhitaji huyu Yesu. Na wewe na mimi jioni ya leo tukiamini, Yesu anakwenda kutenda mambo ya ajabu. Hebu soma ule mstari wa 16, utaona kitu cha ajabu sana katika ile Yohana 3 mstari wa 15. Sasa nenda ule wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Je, unaweza kujitoa katika hao wanaoitwa kila mtu, wakasema mimi sio miongoni mwao? Je, unaweza kujitoa? Hapana. Nakushauri jioni ya leo, mwanangu, binti yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu kama upo, baba yangu kama upo, unayofaa kuitwa baba yangu, ambao unanisikiliza, ninaomba nikwambie usijitoe. Maana kila mtu atakayemwamini ataokoka. Ukisoma mstari ule wa 17 na 18 utaona Biblia inasema, maana Mungu hakumtuma mwanae ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Hata mimi jioni ya leo sikuhukumu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hakutumwa mtu mwingine, na hata kaa atumwe mtu mwingine. Kristo Yesu ametumwa, na Kristo Yesu peke yake ndiye aliyepewa nguvu ya kuyaokoa maisha ya wanadamu. Inaendelea mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiye amini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Unaona, kuna neema lakini kuna hukumu. Mistari inayofuatana, mstari wa 16 unakuonyesha upendo wa Mungu ambao alifikiri hakuna kitu kinachotosha kukitoa kitakacholingana na ule upendo ulioko ndani ya moyo wangu. Akasema nitamtoa mwana wangu na mwana wa pekee huyo huyo mmoja. Hebu ukiambiwa utoe mtoto wako mmoja, sijui utajisikiaje? Lakini yeye alitoa mtoto wa pekee, the only begotten son, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe. Lakini mstari wa 17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Lakini mstari wa 18 unasema hivi, amwaminie yeye hahukumiwi. Wewe ukimwamini jioni ya leo hutahukumiwa. Lakini inaendelea kusema asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Yaani leo hii ukisema mimi siokoki, tayari hukumu inakaa. Mimi siokoki leo, tayari hukumu inakaa. Leo ikatokea ukafa kama walivyokufa rais wetu mzuri, tulikuwa tunampenda sana, rais wetu wa zamani aliyekutawala Tanzania hii vizuri sana, Mwinyi, amekufa. Mimi na wewe kwa nini hatutakufa? Tutakufa siku moja, tutakufa. Ukifa katika dhambi umepotea, lakini ukifa ndani ya Kristo katika wokovu umepona. Biblia imesema kwa nini huyu mtu anahukumiwa? Kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Kungekuwa na majina mengine ungesema nimeamua simwamini huyu, nitamwamini yule mtoto wako mwingine. The only begotten son, jina pekee la mwana wa Mungu. Hivyo ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Emes TV, nataka nikuambie TV hii Mungu ameichagua ili usikie haya maneno. Mungu ameiweka miongoni mwa nyingi ili uyasikie haya maneno. Sio TV itakao kuonyesha picha za ngono, sio TV itakao kuonyesha vitu vya ajabu, itakuletea neno la uzima ili ulisikie hilo neno kutoka ndani ya moyo wako, Mungu akuokoe. Lakini ukisema leo, mimi sina haja ya wokovu, kitakachotokea ni hukumu. Neno la Mungu linasema sio mtango. Mimi ni mnyenyekevu sana, mtumishi wa Mungu. Mimi ni mdogo sana, lakini nimekuja kukuletea neno la mtu mkuu mno. Amenituma nikuambie, ukimwamini jioni ya leo anakuokoa as immediately as you say yes Jesus. Unaposema tu Yesu ndiyo, anakuokoa. Ukikataa pale pale anakuhukumu. Biblia tena inasema mahali pengine kwenye Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Taja majina ya manabii, taja asubuhi mpaka jioni.
Taja majina ya mitume asubuhi mpaka jioni, hakuna. Chukua hili kutoka kwangu, hakuna mwingine na hata kaa kuwepo. Mtangu mimi nakuambia tu, lakini mimi sio mmojawapo. Yuko Yesu na ni Yesu peke yake. Biblia inasema kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ila ni jina la Yesu. Matendo ya Mitume 4 mstari ule wa 12. Naamini unatamani kufahamu zaidi kuhusu wokovu. Kama uko tayari, Kristo anaweza kukubadilisha. Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Ni jina pekee tulilolipewa na Mungu ili tukiliamini hilo litupe wokovu. Hakuna jina lingine la askofu. Kuna watu wanajiita majina makubwa, maprofeti, sijui nini mimi sina habari nao majina makubwa sana. Liko jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Katika Warumi 4 mstari wa 11 hadi 12, Biblia inasema, kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, asema Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utakiri Mungu. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwenu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kila goti litapigwa mbele za Yesu na kila ulimi utakiri. Leo unaweza ukaamua, mimi sitakiri wala sitapiga goti. Iko siku utapiga goti. Hakuna mtu mwingine yote ambaye atapigiwa magoti. Mamlaka haya yamekabidhiwa kwa Yesu Kristo peke yake. Nguvu hii imekabidhiwa kwa Yesu Kristo peke yake. Mitume mnaonisikia kokote mliko, Yesu peke yake ndiye anayetambulika mbinguni, peke yake. Sisi wengine wote ni washikadau, ni wabeba ujumbe wa Yesu. Ukibeba ujumbe mwingine, Paulo anasema ulaaniwe, kwa sababu wewe siye Yesu peke yake. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi sisemi chochote kuhusu dini unayoiamini, dhehebu lako zuri unaloliamini, lakini ninachotaka kukuambia katika utangulizo huu, unamhitaji Yesu jioni ya leo ayabadilishe maisha yako. Ninatamani nikuombee jioni ya leo ili Mungu alete mabadiliko ndani ya moyo wako. Ninajua kuna mambo mengi umejaribu umeshindwa, lakini nakwambia leo kwa jina la Yesu Kristo utakwenda kuona mabadiliko. Ninaomba pale uliko, shika moyo wako, weka mkono wako upande wako wa kushoto kama nilivyofanya. Inua mkono wako mmoja juu kama nilivyofanya. Sema hivi: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Nimesikia neno lako, nimeamini kwa moyo wangu na ninakiri kwa kinywa changu sasa ya kwamba wewe ni Bwana, na kuanzia sasa nimeyatoa maisha yangu yawe sadaka takatifu kwako. Kuanzia usiku na jioni ya leo, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo niwe na nifanyike mtoto wako, na kuanzia leo ninaamini na kuokoka katika jina la Yesu. Funga macho yako nikuombee. Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu. Amenisikiliza kwa makini na amekuamini. Ninaomba umbadilishe jioni ya leo. Yale mambo aliyofikiri ya kwamba hatayaweza, ninaomba umpe kuyaweza kuanzia leo. Yale mambo ambayo alifikiri kwamba hayawezekani, ninaomba umpe kuwezekana kuanzia jioni ya leo. Badilisha maisha yake. Toa yale majina mabaya ambayo ameitwa. Ameitwa kahaba, ameitwa malaya, ameitwa mlevi, ameitwa msengenyaji, mwizi, ameitwa mchawi. Leo ninaomba apate jina jipya, aitwe mwana wako. Ninakuamini maana uliyafanya kwangu Bwana. Nilikuwa na majina mengi mabaya, lakini umenipa jina moja, umeniita mtumishi wako. Najua utafanya hivyo kwa ndugu huyu anayenisikiliza, ili jina lako Baba liweze kutukuzwa. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.